Wasaidizi wa kazi majumbani mwetu almaarufu kama house girls au wadada wa kazi ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Wanatusaidia kuangalia watoto, kuangalia nyumba zetu, lakini pia kuandaa vitu ambavyo tunavihitaji pale tunapokuwa mbali na nyumbani au kwenye majukumu yetu mbalimbali. Lakini licha ya umuhimu walionao, ukikosea kutafuta mdada wa kazi, unaweza kuingia kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu tumesikia matatizo mengi sana na matukio ya kutisha ambayo yamefanywa na wadada wa kazi tuliowaamini na watoto wetu pamoja na mali zetu nyumbani. Kama hujawahi kusikia, naomba nikupeleke kwenye kisa hiki ambacho kinaweza kukufikirisha sana na pengine kukufanya uwe makini zaidi. Karibu kwenye ulimwengu wa uhalifu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2023 ilikuwa siku ya Jumapili. Watu wa kanisa moja huko nchini Nigeria walikuwa wakiendelea na ibada, lakini baada ya kumaliza hawakumuona mtu mmoja ambaye si kawaida yake kukosa kanisani. Mtu huyu alikuwa ni dokta wa chuo kikuu cha teknolojia huko eneo la Minna nchini Nigeria, aliyefahamika kwa jina la Dr. Fumu. Mtu huyu ilikuwa ni kawaida yake kwenda kanisani kila Jumapili na haijawahi kutokea siku akakosa, na endapo atakosa kwenda kanisani, basi watu wake wa karibu ambao pia walishakuwa marafiki walikuwa wakipata taarifa. Lakini siku hiyo haikuwa hivyo. Hivyo baada ya ibada kuisha, watu hawa ambao walikuwepo kanisani wakifanya ibada wakaamua kumtafuta ili kuweza kujua mpendwa amekutwa na nini. Wakaanza kupiga simu zake ili kupata mawasiliano naye, lakini simu hazikupokelewa. Wakatuma ujumbe, ujumbe haukujibiwa. Jambo hili likaanza kuwatilia shaka sana, kwani haikuwa kawaida mtu huyu kuto kutokea kanisani, lakini pia kuto kupokea simu zake. Hivyo wakaona isiwe shida, wacha waende nyumbani kwake ili wakaone nini kinaendelea. Baada ya kufika, walikuta mazingira yapo kawaida kwa nje, mlango ulikuwa wazi, hivyo wakaanza kuingia getini na kwenda eneo ambalo upo mlango mkuu wa kuingilia ndani ya nyumba. Baada ya kufika, walianza kumuita Dr. Fumu, lakini hawakupata jibu. Lakini kwa kuwa mlango ulikuwa wazi, wakaamua kuingia ndani ili kuona nini kinaendelea. Baada ya kuingia ndani, ndipo walipokutana na mazingira ambayo yaliwapa shaka kidogo, kwani vitu vilikuwa vinaonekana kama kuna vurugu fulani imetokea. Baada ya kuendelea kumuita huku akizidi kuingia ndani, ndipo walipokutana na jambo la kutisha. Mwili wa Dr. Fumu ulikuwa umelala chini ukiwa umeloa damu chapa chapa. Lakini baada ya wapendwa hawa kuangalia kwa makini mwili huo, waligundua kuwa una majeraha fulani ambayo yaliashiria kuwa Dr. Fumu aliuawa na mtu fulani. Ni nani anaweza kumfanyia mauaji mtu huyu kipenzi cha watu, ambaye ni mwalimu wa chuo kikuu wa kawaida kabisa, lakini pia ni mhudhuriaji wa kanisani ambaye hana matatizo kwa mujibu wa watu wanaomfahamu? Moja kwa moja wapendwa hawa ikabidi watoe taarifa polisi. Polisi walipofika, ikabidi waanze kufanya uchunguzi. Baada ya kuuangalia mwili huo, waligundua kuwa Dr. Fumu amechomwa chomwa visu mara kadhaa mwilini, lakini pia kisu kingine kilipitishwa shingoni, yaani alichinjwa. Lakini pia kichwani mwake inaonyesha wazi kuwa alipigwa na kitu kizito. Baada ya kuyaangalia mazingira yaliyozunguka mwili wa Dr. Fumu, wakagundua chini kuna visu viwili ambavyo bila shaka vinawezekana vilitumika kumuua Dr. Fumu. Lakini pia pembeni kuna kitu kizito ambacho kimevunjika na inaonekana hicho ndicho kilitumika kumpiga Dr. Fumu. Moja kwa moja polisi wakaanza kutaka kujua dokta huyu alikuwa anaishi na nani. Baada ya kuwauliza watu wa karibu waliokuwa wakimfahamu, wakadai kuwa Dr. Fumu hakuwa akiishi na mume wala mtoto, bali alikuwa akiishi na msichana wa kazi ambaye ana umri mdogo sana. Hivyo polisi wakataka kujua mdada huyu yuko wapi. Baada ya kumtafuta maeneo hayo, wakagundua kuwa dada huyo hayupo maeneo hayo. Ikabidi waanze kumtafuta, kwani anaweza kujua ni nini kilitokea. Pengine inawezekana Dr. Fumu alivamiwa na majambazi na ikabidi binti huyu akimbie ili kujiokoa, kwani kwa umri wa miaka 14 aliyokuwa nao binti huyu hakutiliwa shaka hata kidogo. Hivyo polisi ikabidi watafute kujua binti huyu yuko wapi. Baada ya kumtafuta kwa muda, wakagundua kuwa binti huyu alikimbia na kurudi nyumbani kwao, ambako ni mji ulio nje kidogo na sehemu ambapo walikuwa wakiishi na Dr. Fumu. Baada ya kwenda katika mji wao na kumkuta binti huyu, ikabidi warudi naye katika mji wa Minna ambako alifika naye kituo cha polisi na kutaka kujua ni nini kilimtokea bosi wake. Baada ya kuanza kufanya naye mahojiano, polisi wakagundua jambo la tofauti sana, kwani binti huyu baada ya kuhojiwa kidogo akafunguka kila kitu, na hichi ndicho kinachowafanya watu washangae kwamba binti huyu aliwezaje kufanya tukio kama hilo. Binti huyu akiwa na uoga alianza kufunguka kila kitu, akadai kuwa yeye aliishi kwa bosi huyo kwa miezi kadhaa, lakini katika muda mfupi aliyokuwa akiishi hapo alianza kudokoa fedha za hapa na pale kwa bosi wake.
Jambo hili lilimkasirisha sana Dr. Fumo, hivyo baada ya kuvumilia kwa muda akaona amrudishe kwao binti huyu, hivyo akamwambia arudi kwao na hawatoendelea tena na kazi. Jambo hili likamuudhi sana binti huyu ambaye alihisi labda ana haki ya kumwibia bosi wake, hivyo akarudi katika mji aliyotokea. Baada ya kufika huko, hakwenda nyumbani kwao na kueleza kilichotokea. Badala yake anadai aliyotafuta vijana wawili ambao walisoma pamoja. Baada ya kuwaeleza vijana hawa kilichotokea, anadai kuwa waliamua kurudi nyumbani kwa Dr. Fumo ambaye kwa hali yake alionyesha kuwa na maisha mazuri na vitu mbalimbali ambavyo wanaweza kuvichukua. Plani yao ilikuwa ni kwenda kumwibia. Hivyo walipofika wakagonga geti. Dr. Fumo akatoka na kuwasikiliza. Bila kujua kinachoendelea, Dr. Fumo akawakaribisha ndani, akijua labda binti huyu amekuja kuomba msamaha na watu ambao wametokea kijijini kwao. Lakini jambo ambalo Dr. Fumo alikosea ni kuwakaribisha ndani watu ambao hawafahamu, kwa sababu ni kawaida kabisa unapokuwa na binti wa kazi lazima unawafahamu ndugu zake mmoja au wawili, na hata kama huwafahamu basi unamfahamu mtu aliyemleta. Lakini Dr. Fumo akawakaribisha vijana wawili ambao ni wazi kabisa hawakuwa watu wazima wanaoweza kuongea jambo lolote. Baada ya binti huyu mwenye umri wa miaka 14 aitwaye Joy na watu hawa wawili kuingia ndani kwa Dr. Fumo, hapo ndipo uhalifu ulipoanza. Inadaiwa kuwa plani yao ya kwanza ilikuwa ni kuiba vitu ambavyo vilionekana kwa Dr. Joy ili kuweza kumkomoa kwa kitendo chake cha kumfukuza kazi binti huyo. Lakini Joy anadai mmoja ya vijana ambao waliambatana pamoja akadai kuwa hawatakiwi kumwacha hai Dr. Fumo, kwani lazima atawakumbuka na ataenda kuwashtaki. Hivyo hapo ndipo mauaji yalipoanza. Ikadaiwa wakaanza kurupushani, na ndio maana mwili wa Dr. Joy ulikutwa na majeraha mbalimbali mwilini, na ndipo akampiga na kitu kizito, na hapo hapo wakachukua visu ambavyo vilikuwa jikoni kwa Dr. Joy, kisha wakamchoma choma, halafu wakamalizia na kumchinja. Ukatili huu ulikuwa ukifanywa na vijana wadogo kabisa, akiwemo binti wa umri wa miaka 14. Joy anadai baada ya kufanya tukio hilo wakaamua kuondoka, na wanapoondoka hawakutaka kuondoka mikono mitupu tena, wakachukua mpaka betri ya gari ya Dr. Fumo, kisha wakatokomea kusikojulikana. Sasa baada ya tukio hilo kufahamika na polisi kumkamata Joy, akadai kuwa vijana hao wao walikimbia kusikojulikana na yeye hakuweza kukimbia nao, ndio maana alikamatwa. Wakati wanaendelea kumhoji, akadai kuwa hao hawakuwa ndugu zake, bali walikuwa tu ni vijana ambao yeye alisoma nao. Kesi hii imewashangaza wengi, ukizingatia binti wa umri wa miaka 14 amehusika katika tukio la mauaji ya kutisha. Watu wengi wanadai huenda Joy mwenyewe alijua wanachoenda kufanya, ndio maana aliwaita vijana hawa wawili. Kwa nini hakwenda kuwachukua ndugu zake kama alikuwa na nia kutaka kurudi kazini? Bali aliwachukua vijana ambao pengine walikuwa wahalifu na yeye aliwafahamu, hivyo akaamua kuwachukua ili wakafanye tukio kama hilo. Hivyo mpaka sasa kesi hiyo inaendelea, na wengi wanadhani kuwa Joy alihusika kabisa na mauaji hayo, kwani hata hao wengine wakikamatwa, pengine nao wanaweza kumnyoshea vidole Joy wakidai kuwa ndiye aliyemuua bosi wake. Tukio hili linatakiwa likuongezea umakini sana pale unapotaka kutafuta dada wa kazi. Najua wanasaidia kazi nyingi na inawezekana unawahitaji sana, lakini hakikisha unawafahamu ndugu zake, unafahamu wanapotokea, na pengine unafahamu tabia za huyo binti, pengine kutoka kwa watu ambao wanamzunguka. Lakini bila hivyo anaweza kuwa hatari kwako, kwa watoto wako, pengine hata kupelekea kifo chako. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.